Mleta mikononi mwako mtumishi wako ambaye Mungu umemwita ukampa neema na kibali kwa asubuhi ya leo. Injinia GoodLuck Mushi tunamfunika kwa damu yako Jehova Mungu ajabu, akafanyike kama bomba linavyopitisha maji, likapitishe kile kilicho cha kwako, kikawafikie watoto wako hawa. Yale ambayo Mungu wameyaleta mbele zako yakaachiliwe kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Roho Mtakatifu, tembea na watoto wako hawa sasa, wako na utayari kwa sababu wameisikia sauti yako. Anza nasi Mungu na umalize nasi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwa salama, salama, ni salama, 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 ni salama, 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 rohoni. Kama uko salama kwa Yesu, piga makofi. Haleluya. Kwa Yesu tuko salama. Oh. Salama ndani ya Yesu. Salama, salama, ye Baba. Salama, salama, yeah. Salama, salama, hallelujah.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Asante sana praise team, naomba tukae. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Hebu msalimie jirani yako, mwambie ni wakati mwingine na majira mengine. Ruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Basi ni wakati, ni wakati, ni wakati. Mwalimu, naomba nikualike kwa ajili ya neno. Hebu mshangilie Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Hesabu mlango wa 13, kuanzia ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 33. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 ule mstari wa 27 mpaka 33. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nao ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Amaleki anakaa nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, huwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na inayowala watu wanaokaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka katika nchi ya Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kitabu cha Zaburi mlango ule wa 23 na mstari wa 5. Zaburi ya 23 na mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni neema tena ya kipekee imekuwa asubuhi nyingine njema ambayo umetupa nafasi ya kuweza kufika kwenye madhabahu yako. Pokea sifa nyingi na heshima, wewe ambaye unalijali kanisa lako na unatujali watoto wako, mfalme wa amani. Asubuhi ya leo sema nasi tena upendavyo, lihudumie tena kanisa lako na kutubariki, ili tuondoke mahali hapa e Bwana tukiwa tunatumaini na maarifa mapya yatakayotusaidia kuendelea kutembea pasipokuogopa na kuendelea kuiona neema yako siku kwa siku. Katika damu ya Yesu Kristo, neema yako iwe juu yangu e Bwana, kulisema neno lako upendavyo. Asante Roho wa Mungu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na hautatuacha mpaka tuelewe lile ambalo unataka kusema nasi. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunapoendelea na somo ambalo Mungu ametupa mahali hapa la kuwekeza katika taarifa sahihi na maarifa ya vita vya kiroho kabla ya kupigana. Tunapoendelea tena asubuhi ya leo, jana tuliweza kupita maeneo mbalimbali wakati tunatafakari wapelelezi 12 walioenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, na tumeziangalia taarifa zao hawa wapelelezi, jinsi ambavyo wote walienda kuipeleleza nchi moja ya Kanaani, na walipofika kule, waliporudisha taarifa, kila mmoja alikuwa ana taarifa yake. Wale 10 walikuwa wana taarifa tofauti, na Yoshua na Kalebu walikuwa wana taarifa tofauti. Wale wote 12 waliona maziwa na asali nchi ya Kanaani. Wale wote 12 waliweza kuona ile nchi ilivyo na matunda na ilivyo nchi nzuri. Wale wote waliweza kuona ile nchi ina majitu na kuna watu wanaokaa ndani yake. Na wale wote waliweza kuona ya kwamba pamoja na hayo majitu kuwepo, lakini ile nchi ina unono. Lakini wakati wanatoa taarifa zile, 10 walisema tusiende katika ile nchi kwa sababu ile nchi ni nchi inayowala watu. Lakini kati ya wale wawili, Yoshua na Kalebu, wao walikuwa na taarifa tofauti. Wakasema ni kweli kabisa ile nchi inawala watu. Ni kweli kabisa ile nchi kuna watu ambao ni wakubwa, kuna majitu, kuna wanefili ambao wanaishi kule, lakini tusiogope kuwaendea kwa sababu yale majitu yaliyoko Kanaani ni chakula kwetu. Sasa asubuhi ya leo nataka tuzungumze kidogo, na jioni tutaendelea kwa ajili ya kujifunza mambo mengine juu ya somo hili. Lakini asubuhi ya leo nataka tutafakari Juu ya umuhimu wa majitu Kanaani yako. Mwambie jirani yako umuhimu wa majitu Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulipokuwa tunazungumza jioni, nilisema wana wa Israeli wakati wanaambiwa nitawapeleka katika nchi yenye maziwa na asali, inawezekana kabisa katika mawazo yao walifikiri kwenye hayo maziwa na asali wataingia tu kirahisi, na wakishakaa kwenye hayo maziwa na asali wanaweza kukaa na kuweza kula hayo maziwa na asali pasipo shida yoyote au pasipo mapambano yoyote. Inawezekana kabisa walipokuwa wanaitazama Kanaani, walipokuwa wanajaribu kuvuta picha ya Kanaani kwa maelezo ya Mungu alivyokuwa anawapa, inawezekana walikuwa wanaona Kanaani ni nchi ambayo itakuwa ni nchi nyepesi sana, kwa sababu Mungu ametutoa kwenye utumwa na ametupigania namna hii na ametutetea kwa namna hii. Tunaamini kabisa huko tunakoenda ni parahisi sana. Lakini walipoanza kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakagundua kwanza ni nchi ambayo ina wenyeji tayari ndani yake. Ni nchi ambayo kuna Wayebusi, ni nchi ambayo wapo Wakanani, wapo Wahiti, lakini pia kuna Wanefili ndani yake. Maana yake yale majitu ambayo tunasema ni majitu kwa sababu ni watu warefu mno, watu wakubwa mno, wakawakuta wako kwenye ile nchi. Lakini waliokuwa na maarifa, Yoshua na Caleb, pamoja na kwamba kuna majitu kwenye hiyo nchi ya Kanaani, lakini walisema tutaiendea hiyo nchi na Mungu atatushindia. Kanisa, Bwana asifiwe. Walia utukufu kwenye maisha yako kwa hicho kiwango ambacho atakufikisha mahali atakapokuweka na kukupandisha kiwango anachokitaka yeye, pale ni Kanaani yako. Na mahali pengine unaweza ukaona majitu Kanaani kabla hujaingia. Unaweza ukayaona kabisa majitu Kanaani kabla hujaingia. Kuna ambao Mungu anaweza akawaonesha kwamba kuna uko Kanaani unayoiendea, mahali ninapokupeleka ili nikupeleke kiwango fulani cha kimaisha, ni maeneo ambayo kuna majitu tayari, na akakuonesha vita iliyoko kule ndani na akakuruhusu uweze kuingia katika hilo eneo. Ile kwamba Mungu anakuonesha vita, sio mara zote anakuonesha ili uache kwenda. Wakati mwingine anakuonesha ili ujipange namna ya kuingia pale. Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona majitu Kanaani yako kabla ya kuingia. Maana yake umefanya upelelezi ukaona majitu yaliyoko kule Kanaani. Unaweza ukawa unataka kuanza kitu, lakini kabla ya kuanza kile kitu ukafanya labda ukafuatilia baadhi ya mambo. Ulivyofuatilia baadhi ya mambo ukakutana na majitu kule ndani. Kuna ambao wakishaona kuna majitu Kanaani wanaacha. Lakini nataka nikuambie, haijalishi kuna majitu wa namna gani, haijalishi kuna watu gani wanaoishi katika hiyo Kanaani, kama ni Mungu aliyekuruhusu uende, usiache kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine yanaweza kutokea majitu Kanaani yako kama surprise tu. Haukuwahi kufikiri kama wapo majitu kwenye Kanaani yako. Umeshaingia vizuri, umeshaanza kukaa pale vizuri, na hatua umeshaanza kupiga, unashangaa ghafla wanaanza kuibuka majitu pale pale ulipo. Lakini nataka nikukumbushe tena ya kwamba hayo majitu hayajaja leo. Hayo majitu yalikuwepo, yalikuwa yanasubiri muda wa kusimama kinyume chako, ili Mungu aanze kukutengeneza kwa jinsi ambavyo anataka uwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna maeneo ambayo majitu huwezi ukayaona kabla, kwa sababu wengi tukionyeshwa majitu kabla tunaahirisha safari. Wengi tukionyeshwa majitu kabla hatufanyi kile ulicho nacho. Labda nikuambie tu, kama ungekuwa unaogopa upinzani kwenye mahali ambapo upo leo, usingekuwa umefika mahali ulipo. Kama ungekuwa unaogopa upinzani, kama ungekuwa unaogopa majitu unayokutana nayo, nina uhakika usingefika mahali ulipo leo. Jinsi tunavyokuona leo, kuna uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako wa kupambana na kukomaa na hao majitu unayokutana nao, ya kwamba mahali Maadamu ni Mungu amekuweka, hauachi kile unachokifanya. Kanisa, Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Sasa yanapokuwepo majitu Kanaani yako, yana maana kubwa sana, kwamba kwanza ni lazima ujue ya kwamba Mungu anajua yapo. Kama Mungu anajua yapo na Mungu akakuruhusu ukakaa kwenye hilo eneo, basi ana uhakika na wewe ya kwamba huwezi kushindwa kwenye hiyo nafasi aliyokuweka. Mungu anakuamini sana kiasi ambacho amekuweka katikati ya majitu. Naomba nirudie vizuri. Mungu anakuamini sana kiasi ambacho amekuweka katikati ya majitu, kwa namna ambayo anajua huwezi kumwangusha hata siku moja. Ana uhakika ya kwamba huwezi ukakata tamaa. Ana uhakika ya kwamba ndani yako alishakupa uwezo wa kushinda hayo majitu unayoyaona kabla hajakuonesha, kabla hajatokeza kukupinga. Hayo majitu tayari Mungu alishajua ya kwamba yapo na alishakupa uwezo ndani yako wa kuweza kuyashinda. Wako wapi mnaonielewa asubuhi ya leo? Mwambie jirani yako Mungu anajua yapo. Mwambie kwa nguvu kabisa, mwambie Mungu anajua yapo na anakuamini sana kwamba hautamwangusha. Wangapi wanaoelewa asubuhi hii? Nini nataka kuongea hapa kabla hatujafika mbali sana, taratibu kabisa. Nataka nikuambie ya kwamba mahali ambapo umekutana na majitu ni mahali sahihi sana kwenye maisha yako. Mahali ambapo umekutana na majitu ambayo yanakupa changamoto kubwa, na kuna wengine tunatembea na hofu ya majitu, lakini mimi nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ameweka uwezo ndani yako. Wewe ni mkubwa kuliko hayo majitu unayoyaona. Wewe ni mkubwa kuliko hayo majitu ambayo unayaona mbele yako. Sijui majitu ulionayo mbele yako ni ya namna gani. Sijui ni kwenye kazi yako, sijui ni kwenye ndoa yako, sijui ni kwenye ofisi yako au biashara zako, lakini kama unayaona majitu na Mungu ameruhusu ukae hapo na majitu yapo, basi ujue anakuamini na wewe ni mkubwa kuliko hayo majitu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wasijaribu kukutishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwepo wanefili, wanakuwepo majitu ambao kazi yao ni kupambana na wengine wasisogee, kupambana na kuhakikisha ya kwamba yule mtu mmoja haendi kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Wanakaa kinyume na wewe, kupambana na wewe, kuhakikisha ya kwamba usogei. Unapotaka kufanya kitu fulani, unaona tu wanainuka kinyume chako. Unapotaka kusonga mbele, wanainuka kinyume chako. Wengine wanakuwa ni watu wenye nguvu, wengine wanaweza wakasimama wakaongea sauti yako hata isisikike. Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba sauti ya Mungu wako ikisikika, yeye ndiye msemaji wa mwisho katika maisha yako na sio mwanadamu. Wapendwa, haleluya. Wanakaa mahali, wanaanza kukuandikia hata mambo ya uongo, kukuwekea hata vigingi mbele yako. Wanaweza wakaandika hata barua za kutosha kwa ajili ya kuvuruga tu usikae Kanaani yako kama jinsi Mungu alivyokukusudia. Asubuhi ya leo tunalo neno la Bwana ya kwamba majitu unayeyaona huko Kanaani ni chakula kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mtazame jirani yako, mwambie ni chakula. Hivi kuna mtu ambaye tunaenda pamoja hapa? Ninataka niwaambie kanisa, kuna watu ambao wamekaa mahali kama wanefili. Wao kazi yao ni kuhakikisha Kanaani huna raha, kuhakikisha ya kwamba haufiki kiwango ambacho Mungu amekikusudia ufike. Wao ni watu ambao kila wakati na kila unalolifanya yuko kinyume chako. Kila wakati yeye anakupinga, na wakati mwingine anatunga hata mambo ya uongo. Unakalishwa vikao, Unakaliwa vikao, yule mnefili wako akisimama pale, inawezekana ni mtu mwenye nguvu kabisa, akisimama pale akiongea, watu wote wanamsikiliza, watu wote wanaona ni sawa. Lakini mimi nataka nikuambie, mwenye sahihi ya mwisho kwenye maisha yako sio mwanadamu. Mwenye sahihi ya mwisho kwenye maisha yako ni Yesu Kristo peke yake aliye hai, ndiye mwenye sahihi ya mwisho. Wako wapi mnaonielewa asubuhi ya leo? Ni Yesu peke yake ambaye ana sahihi ya mwisho kwenye maisha yako. Mwanadamu hana last say. Mungu aliye hai ndiye last say kwenye maisha yako. Kanisa, haleluya. Labda hamjanielewa vizuri. Wanadamu wote wanaweza wakatia sahihi. Wanadamu wote wanaweza wakatia sahihi. Wanefili wako, majitu yako yakasema aondoke, huyu asikae hapa, huyu hatufai kwenye hii familia, aondoke kwenye hii familia, achie ngazi, huyu aondoke kwenye hii ofisi, kwenye hii biashara lazima tumng'oe. Wakasaini kwenye vikao, wakasaini kila mahali. Lakini nataka niwaambie kanisa la Bwana, kama Yesu hajatia sahihi, uondoke, aondoke mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautaondoka. Yule mwenye sahihi yako ya mwisho ni Yesu peke yake. Wako wapi watu wa Mungu hapa? Yesu peke yake ndiye mwenye sahihi ya mwisho. Unajua, nimewahi kufikiri kama wanadamu wangekuwa na sahihi ya mwisho juu ya maisha yako, tusingalikuwa hapa wengine kabisa, usingekuwepo. Lakini asante Mungu uliye hai, ambao umebaki na hilo jukumu mwenyewe, kwamba wewe ndiye utakayetia sahihi ya kwamba mnasema huyu aondoke, lakini mimi mbingu mimi Mungu aliye hai ninayempigania huyu mtu hataondoka hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninakwambia kwa jina la Yesu, endelea mbele, hautaondoka hapo maadamu Mungu hajatia sahihi. Kama Bwana hajatia sahihi, acha wakupige vita asubuhi, wakupige vita jioni, waende kwa waganga mchana, waende kwa waganga usiku, hata wasilale usingizi. Wewe lala usingizi asubuhi, amkia morning glory. Wewe lala usingizi jioni, jioni wewe fanya kazi zako, jioni fika kwenye ibada. Kwa nini? Wangojao Bwana watapata nguvu mpya, nao watatembea kwa miguu wala hawatachoka, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kanisa, haleluya! Gonga na jirani yako, mwambie last say ni Mungu wako. Wewe unatembea unaogopa wanadamu, unatembea unaogopa wanadamu ambao wote pumzi yetu tunaipata kwa mmoja. Pumzi yake kama angekuwa ananunua sawa, lakini kama anapewa hii hii ambayo ninavuta bure, tustaniane. Kanisa, haleluya! Na kanisa, haleluya, haleluya! Mwenye nafasi ya mwisho kusaini, ambaye ndiye top kabisa, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama hajasaini, uondoke hiyo ofisi. Kama hajasaini, uondoke kwenye hiyo channel. Kama hajasaini, hauondoki kwenye hiyo biashara. Hiyo ndoa haitakufa. Yesu anachukia kuachana, haitakufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kweli wanefili wamesimama, wamekaa wanasubiri wapokee mabaya kutoka kwako, lakini hawatayapokea. Mwenye last say ni Yesu wako. Lakini naomba nitoe tahadhari pia, usiwe mnefili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusianze tu kuzungumza habari ya wanefili, lakini na wewe usiwe mnefili wa mtu. Kuna watu ambao wakiwekwa mahali ni mnefili. Kila mahali anapokaa atahakikisha wengine hawakatizi. Mahali ambapo yeye amekaa kwenye hiyo nafasi atahakikisha hamna mtu anayepenya upande wapi. Ukiwa mnefili, Biblia inatuambia hapa wanefili wale waliokuwa kwenye ile nchi, hatujawasoma mahali pengine kwenye Biblia. Biblia inatuambia nitawafukuza kwenye hiyo nchi kidogo kidogo. Maana yake wanefili nao waliondolewa nchi ya Kanani. Kwa hiyo ukiwa mnefili wa mtu ni rahisi sana Mungu kukuondoa. Utamwacha yule ambaye ndiye ulikuwa unampinga, yeye atabaki, wewe utaondoka. Tazame jirani yako, mwambie usiwe mnefili wa mtu kwa jina la Yesu. Mshike mkono hata kama mwambie, lakini sio wewe.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikasahau kukuambia ya kwamba usiwe mnefili wa mtu. Usije ukakaa mahali unamzuia mtu asisonge mbele. Unakaa mahali unaanza kuzuia haki ya mtu. Wengine wanapewa nafasi fulani kwenye ofisi, kila anayekuja kwake ili ainuke, hainuliwi kabisa. Anakaa pale, kila kitu anakizima, kila kitu anakizima. Kama umekuwa mnefili wa mtu, na tunayemtumikia ni Mungu aliye hai, na yeye amemleta huyo mtu hapo Kanaani, huwe na uhakika hatamwacha, hatampigania kinyume chako, hatampigania kinyume chako, na kuhakikisha ya kwamba amefika pale ambapo amepakusudia. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanaani yako ni muhimu iwe na majitu. Usifurahie kuona kila saa umerelax. Ukiona kila saa umerelax, kuna kitu hakijaongezeka ndani yako. Ukiona nyakati zote kuko shwari, mwambie jirani yako, ukiona tu kuko shwari kila saa, basi wewe ujue kabisa ya kwamba kuna kitu bado hakijaongezeka. Kama kuna kitu kikianza kuongezeka, utaanza kuona tu wanefili wanaanza, utaanza kuona tu vita ikiinuka. Ukiona vita inainuka, unajua kuna some changes is about to happen. Kanisa, haleluya. Kuna mabadiliko hapa ambayo yanakaribia kutokea. Sasa yanamtisha shetani kiasi ambacho anaona asiniache salama, anaona asiniache na utulivu, anajaribu kuniumbisha. Na wewe ukishajua kuna badiliko linataka kutokea, wakati unaona vita na wewe unaongeza sana kuomba. Biblia inasema Yesu alipokuwa sana katika dhiki akazidi sana kuomba, akaongeza kiwango chake cha kuomba. Kwa sababu gani? Badiliko lilikuwa linakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna vita imeinuka kwenye maisha yako na haikuwepo, haujawahi kuiona, ujue kuna mahali tofauti na jana unaenda. Na ukiona kuna mahali tofauti na jana unaenda, basi maombi ya jana hayafai. Unatakiwa uombe leo. Kile ulichokuwa umebeba jana, upako wa jana hauwezi ukakuvusha leo. Moto wa jana leo ni majivu. Kanisa, haleluya. Huwezi ukatembea na nguvu iliyokulinda jana ukafikiri na leo ndio hivyo hivyo. Leo umebadilika. Leo kuna mahali Mungu atakupeleka kiwango kingine. Kama kuna mahali Mungu atakupeleka kiwango kingine, na wewe kiwango chako cha kuomba kiongezeke, kiwango chako cha kumtafuta Mungu kiongezeke, kwa sababu kadri unavyosogelea nafasi yako ya juu sana, ndiyo jinsi unavyozidi kuonekana zaidi kabla ya wakati ulipokuwa chini. Unanielewa vizuri kanisa? Ukiwa chini hakuna mtu anayekuona sana, lakini ukiwa at the top, the more you are at the top, the more at risk. Unapokuwa pale juu kabisa, kila mtu anaweza akaona, adui anaweza akakuona, lakini Yesu anakuona zaidi kuliko wote, na anaweza akakulinda ukiwa pale juu. Lakini mimi nataka niwaambie nini kanisa la Bwana? Nataka nikuambie ya kwamba katika maisha yako unapoona wanefili wameinuka Kanaani yako, ujue Mungu anataka kuutengeneza moyo wako ukae sawa. Mungu anataka kukuandaa ili uweze kupokea kiwango kingine cha kimaisha. Lakini pia wanefili kwenye maisha yako ni wa muhimu, kwa sababu bila hao huwezi ukajua kiwango chako cha kufikiri, huwezi ukajua kiwango chako cha kubuni, huwezi ukajua ubunifu wako ni wa kiwango gani, uwezo wako wa kufanya kazi ni wa kiwango gani. Huwezi ukajua ya kwamba unaweza kustahimili kiasi gani haujakutana na upinzani. Tupungiane kanisa. Nami ninawaambia kwa jina la Yesu, wewe ambaye unapita mahali fulani na ukawa unawaza ya kwamba kwa sababu ya hawa wanefili, kwa sababu ya hivi vikao, kwa sababu ya haya maneno yao, siwezi tena nikasogea, inawezekana naishia hapa. Tunatangaza kwenye madhabahu hii ya kwamba hutaishia hapo, kwa sababu huyo mwanadamu hana sahihi yako ya mwisho. Mungu aliye hai ndiye mwenye sahihi yako ya mwisho. Nasi Sahihi ya mwisho ya Yesu ni wewe kwenda kiwango alichokikusudia. Sahihi ya mwisho wa Yesu ni kukaa hapo mpaka ufike kile kiwango ambacho amekitaka. Sahihi ya mwisho ya Yesu ni kwamba yeye atakutetea na kukupigania katikati ya hao. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, wakiwa wanakutazama, yeye anaandaa meza mbele yao, wakiwa wanaendelea kukupiga vita, hapo hapo kwenye hiyo shida, hapo hapo kwenye hayo mapambano, Mungu atakutoa kama dhahabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame tuombe. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na kwa damu yako inayonena mema kwa ajili yangu. Ninakuomba Bwana unisamehe, nililalamika nikanungunika, hata nikawa na hofu na haya majitu Kanaani yangu. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako ya pekee iniatamie na kuniwezesha kuweza kuishi katika Kanaani hii na kushinda sawa sawa na neno lako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Stamina, uwezo wa kustahimili katikati ya haya majitu, weka nguvu ndani yangu. Neema yako inifunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka tuombe ombi lingine moja hapa. Tunataka tuombee vyombo vya kukandia. Jioni nitasema kidogo ili tuweze kuomba tena ili ombi. Nataka tuombee kile ambacho Mungu amekupa katika maisha yako, ambacho kinakupa mkate wako wa kila siku. Tunataka tuseme neno jioni, asubuhi ya leo kidogo, lakini jioni tutakuwa na muda mrefu wa kuombea hilo eneo. Nimesikia sana maombi haya, tuombee chombo, kapu na chombo cha kukandia unga Mungu alichokupa. Hebu inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 ule mstari wa 5, litabarikiwa kapu na chombo changu cha kukandia kwa damu ya Yesu. Mahali hapa uliponipa, e Bwana, kupata mkate wangu wa kila siku na wale ulionipa kuwabeba, kwa damu ya Yesu ninairuhusu damu yako ipite ikitetea kapu na chombo hiki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu achilia damu ya Yesu kwenye hilo kapu na chombo hicho Mungu alichokupa cha kukandia unga. Baba, katika jina la Yesu, umemweka mtu huyu mahali hapa ambapo Jehova ni kila siku unampa neema ya kuamka mapema na kupaendea mfalme amani, lakini kuna vita iko humu ndani ambayo inapigwa juu ya kapu na chombo chake cha kukandia. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu yako ya thamani, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli ya Bwana, inene mema juu ya chombo hiki. Baba, nena mema juu yake, damu yako inene mema juu ya chombo hiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine chombo chao ni biashara, wengine ni kampuni yake, wengine ni kilimo, ni shamba. Baba, tunanyunyuza damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Pigania na kumtetea maroho ya umasikini, maroho ya ufilisi, maroho ya ufukara hayana mamlaka katikati yao. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunawafunika damuni mwako, na neema yako isiwapungukie watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi.
Hebu shika sadaka yako mkononi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru Maana nimeuona mkono wako wa baraka ukipita katikati yangu. Nimeiona nguvu ikiambatana nami. Nimeomba, nimetamka kwa kinywa changu juu ya huduma na wito ulionipa. Ile ni madhabahu ulionipa kuitumikia. Nimetamka na kusambaratisha kila majitu yaliyoko mbele yangu. Natuma damu ya Yesu initangulie, inibebe, iniwezeshe, inipiganie roho zote, matamko yote niliyotamkiwa kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila maapizo, ninafuta kila maapizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaibeba damu, ninaibeba damu, ninaiachilia kwenye msalaba, ninaukanyaga huo msalaba upate kunivusha. Yesu, nimeibeba sadaka, ninaambatanisha na haya maombi, naomba uipokee ikafanyike kuwa manukato mbele ya madhabahu yako. Unapokumbuka kazi yangu, biashara yangu, huduma yangu, familia yangu, ikumbuke na hii sadaka katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia, pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akawe mfadhili kwenye maisha yako. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani, ukaitwe mbarikiwa kwenye maisha yako. Baraka za Mungu zikaambatane nawe siku zote za utumishi wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Mwambie Yesu, naomba unitangulie. Enenda kwa uone mkono wa Bwana.
Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche, yafiche mwako nifikishe, nifikishe, uokoe Baba, uokoe Baba. Yafiche, yafiche mwako mama, mwako mama, nifikishe, uokoe, uokoe. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye